Salala, mpenzi mtazamaji, hiyo ni grand entrance yake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ndani ya Kitale, Trans-Nzoia County, ambapo kwa siku ya leo ameweza kuchukua kampeni zake za anti-Ruto kuweza kupingana na utawala wa Rais William Samoei Ruto ambao Odinga ameweza kusema kwamba unanyanyasa Wakenya hapa nchini kwa kuzidi kupandisha ushuru hapa nchini, kwa kuzidi kupandisha bei za bidhaa hapa nchini, kwa kuzidi kuwanyima kazi vijana, kazi ambazo aliweza kuahidi kipindi cha kampeni. Kumbuka kwamba Raila Odinga aliweza kufanya mkutano wake upande wa Kakamega mnamo siku ya Jumamosi tarehe 25, na siku ya leo yupo hapa upande wa Kitale tarehe 26 mwezi wa pili, ambapo pia wiki ijayo ataweza kuelekea upande wa Mombasa kisha aweza kumalizia upande wa Kiambu, ambapo atakuwa anaeneza injili yake ya kutomtambua Rais William Samoei Ruto kama rais wa taifa la Kenya. Odinga ameweza kupeana makataa ya siku 14 ili Rais William Samoei Ruto aweze kufanya kwa lazima yale matakwa ambayo anataka kama kutofanyia tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya marekebisho, pia kutoendelea, mpenzi mtazamaji, kuwanyanyasa Wakenya kwa kuendelea kuongeza bei za bidhaa hapa nchini. Hivyo ameweza kumwagiza aweze kupunguza bei za bidhaa hapa nchini ndiposa aweze kuacha maandamano yake. Iwapo ataweza kufanya hivyo, ameweza kutangaza maandamano makali ya kuweza kukimbizana na maafisa wa polisi kwa barabara. Kutokea maeneo ya Kitale, jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.